Ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kualika kabisa wote ambao mmeweza kututembelea kwa siku ya leo, na muda huu tu tutaenda kuangalia mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, hasa yaliyojikita katika matukio ya siku za mwisho na kujiandaa kabisa kabla hatujaweza kuchelewa. Basi tuweze kupata nafasi, tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi kabla hatujaanza masomo yetu. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekubali siku nyingine tena ya leo, Sabato yako takatifu, wana na binti zako tuweze kukusanyika tena katika eneo hili. Jina lako litukuzwe. Tungelikuwa tumekufa sababu ya maovu tuliyoyatenda, sababu ya kuchelewa kupeleka ulichotuagiza, lakini kwa sababu u mwema sana na rehema nyingi sana umetupatia muda huu tena tuweze kutafakari upya na kuanza safari sawa sawa na maelekezo yako. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoendelea kuangalia alama za nyakati na matukio ambayo yanaenda kufunga historia ya ulimwengu, tunaomba kuwe pamoja nasi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Basi tuweze kuendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeendelea nalo kwa siku chache zilizopita, na niliahidi kwamba tutajifunza leo njozi moja ambayo nabii alionyeshwa kwamba shetani na malaika zake wamekusanyika kwa ajili tu ya kuandaa mipango yao kuhakikisha kwamba wanamaliza kabisa kazi yao na kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja anaokolewa. Sasa leo tukasema tunaenda kuiangalia hiyo njozi na tutaweza kuiangalia kwa sababu Mungu ameshakwisha kutuelekeza katika kitabu cha Amos 3:7. Tukimbie kitabu cha Amos 3:7 tuweze kuona Mungu ametuelekeza nini hapo. Wote tumefika hapo? Amos 3:7, tufike hapo. Tumefika wote? Haya, tukimbie haraka haraka tuweze kusoma kwa haraka. Wote tumefika? Haya, Amos 3 mstari wa 7 inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu anasema hakika hatafanya neno nini lolote, lazima tu atawafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini pia tukaona kwamba Ellen White ambaye ni nabii tumemjifunza siku kadha wa kadha, tukaangalia kwamba kuna kikao kimoja ambacho shetani aliitisha kwa siri sana, kiasi kwamba Mungu tu ndiye alifahamu siri hii. Mungu akamchukua malaika wake mmoja kwenda kusikiliza kile ambacho shetani anakijadili na kumjulisha katika njozi mtumishi wake nabii huyu, ili kuweza kutuelezea hiki kitu cha mwisho. Lakini hebu tuangalie na Habakuki alikwisha kuelezwa habari za namna hii. Hebu tuangalie kitabu cha Habakuki 2. Kimbia kitabu cha Habakuki 2 mstari ule wa 2 na wa 4. Wote tumefika hapo? Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 4 anasemaje? Wote tumefika? Tumefika? Kama umefika sema amina. Anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Fungu la 3 anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, Sikiliza hayo maneno.
Ndiyo.
Anasema haitafanya nini?
Haita.
Haitakawia. Sasa twende moja kwa moja kwenye hii njozi tukaiangalie, ambayo nabii alikwisha kuonyeshwa. Nitatumia kitabu kimoja kinaitwa Testimony to Ministers. Kitabu kinaitwaje?
Testimony to Minister.
Testimony to Ministers. Shuhuda kwa watendakazi wa Injili. Sasa tutaenda kuangalia hapo na nitaanzia tu ukurasa ule wa 472 kwa wanaoandika, 472 aya ile ya kwanza. Hapa ndipo tunaenda kuipata hiyo njozi ili uone tuko vitani kwa namna gani. Haya, anasema aya ya kwanza 472 kitabu hicho, anasema kadiri watu wa Mungu wanavyokaribia dhoruba kuu ya siku za mwisho, shetani anaitisha mashauri nyeti na malaika wake ili kuweka mipango ya mafanikio zaidi ili kupindua imani yao. Mnaona hiki kitu? Anasema ili kupindua imani zao. Anaona kwamba makanisa mashuhuri yanayopendwa na watu tayari yameshalala kutokana na nguvu ya udanganyifu wake. Anasema kwa mbinu ya vivutio na kuyatia kwenye miujiza, anaweza kuyafanya yaendelee chini ya utawala wake. Kwa hiyo anawaelekeza malaika wake waweke mitego yao hasa kwa wale wanaotazamia kurudi kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Ya pili, kuwaharibu ili wasiweze kuzitunza amri zote za Mungu. Umeona sasa huo mpango? Sasa unisikilize kwa makini tuweze kumsikiliza Mungu kupitia nabii kwa njozi hii aliyoonyeshwa, mpango wa adui kuhakikisha ananyamazisha watunza kweli. Sasa sikiliza, anaendelea kusema, sikiliza aya ya pili, alisema mdanganyifu mkuu huyo, lazima tuwachunge sana wale wanaowaita na kuwavuta watu kwa sabato ya Yehova. Hivi mmesikia hiko kitu? Anasema lazima tuwachunge sana wale watu wanaowaita watu waweze kufanya nini? Kuitunza sabato ya Yehova. Sikiliza kwa makini. Anasema hivi, watawaongoza wengi waweze kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayoifunua sabato ya kweli inafunua pia huduma ya Kristo ya patakatifu mbinguni, na kuonyesha kuwa kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu inasonga mbele. Hebu naombeni tusikilizane vizuri hapa. Kwa nini wanaitwa wale ambao wanawavuta watu kuitunza sabato? Unajua, nilikuwa sijaelewa, ila niliposoma zaidi kwa kadri ya nafasi niliyopata nikagundua kwa nini watu wanaitwa sana waitunze sabato. Kwa sababu wapendwa, nataka niwaambie mafundisho yanakuwa ni mengi sana. Lazima sasa tuwe watafiti, tutafute kwa nini hasa watu wanaitwa waitunze sabato. Kuna siri gani katika sabato? Maana kuna watu wapendwa hawafahamu, hatufahamu kwa nini watu wanaitwa waitunze nini sabato ya kweli, ambayo tumeshajifunza hapo tukaigundua sabato ya kweli ni siku gani? Ya saba ya juma, ambayo kwa leo inajulikana kama lini? Jumamosi, si ndio? Haya, sasa hebu tuangalie, nataka nikuonyeshe kwanza umuhimu wa sabato. Umuhimu wa nini? Wa sabato. Katika kitabu kile ni cha, hebu twende katika kitabu cha, tuanzie Kutoka, alafu tutaangalia Mungu anasema nini kuhusiana na sabato ili tuone kwa nini shetani hataki watu wapafahamu hapa. Kutoka 31 tutaanzia mstari ule wa 13. Wote tumefika hapo?
Ndiyo.
Anasema hivi, mstari wa 13, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nani?
Nani?
Na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Tuanzie 12, Ezekiel 20:12 anasemaje? Ezekiel, mmefika wote? Tufungue haraka haraka hapo. Ezekiel 20:20. Mmefika wote? Haya, tuanzie mstari wa 12 anasema, tena aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi nifanye nini? Niwatakasaye. Fungu la 20 anasemeje? Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nani? Na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi nani? Bwana Mungu wenu. Sasa sikiliza, kwa nini sabato? Hapo ndio nataka tuangalie ili tujue kwa nini shetani hataki watu waijue sabato. Sikiliza, kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, andika kama unaandika. Kwa Kiingereza wanaita Testimonies for the Churches, gongo la 6, ukurasa wa 349, aya ya kwanza. Anasema, mibaraka mikubwa imefungamanishwa na utunzaji wa Sabato, na Mungu anatamani sana Sabato iwe kwetu kama siku ya furaha. Baba yetu wa mbinguni anatamani kupitia utunzaji wa Sabato ahifadhi kwa wanadamu maarifa yake. Sikiliza kwa makini. Anahitaji kupitia utunzaji wa Sabato ahifadhi kwa wanadamu nini? Maarifa yake. Anaendelea kusema anatamani kwamba Sabato itaelekeza akili za watu kwake kama Mungu wa kweli na anaishi, na kwamba kupitia kumjua yeye tunakuwa na uzima na nini? Na amani. Umeona hiyo maana sasa? Yaani kupitia utunzaji wa Sabato tunafanya nini? Tunaongezewa maarifa ya kumjua nani? Mungu. Sikiliza ili uelewe kwa nini tunazungumzia sana utunzaji wa Sabato. Anaendelea kusema ukurasa wa 349 aya hiyo hiyo ya 3. Anasema, sikiliza aya ya 3, kama Sabato ilivyokuwa ishara iliyowatofautisha Israeli wakati wanatoka Misri kuingia Kanaani ya duniani, ndivyo ilivyo sasa ishara inayowatofautisha watu wa Mungu wanavyotoka ulimwenguni kuingia pumziko la wapi? La mbinguni. Anaendelea kusema Sabato ni ishara ya uhusiano uliopo kati ya Mungu na watu wake, ishara kwamba wataiheshimu sheria yake. Inatofautisha kati ya watu wake na waovu. Mmeona sasa hicho kitu? Sijui mmeona hicho kitu. Inatofautisha kati ya watu wake na nini? Na waovu. Ndiyo maana hapa kuna siri. Sasa tuone siri ya mwisho ambayo nitaizungumzia kwa leo, ndio uone kwa nini shetani anavuta hapo watu wasitunze kabisa. Sikiliza, anasema hivi, ni ukurasa wa 350 aya ya kwanza. Sikiliza hapo, na hii naombeni tuisikilize kwa makini kabisa. Anasema hivi, Sabato imetolewa ulimwenguni kama ishara ya Mungu kama muumbaji na pia ishara yake kama mtakasaji. Mmeona hicho kitu? Haya, anasema utakaso wa kweli unahusiana na Mungu, umoja na yeye katika tabia. Umoja na yeye katika tabia, yaani tunaungana na Mungu katika tabia. Sikiliza, anasema na unapokelewa kupitia utii. Naombeni hapo twende taratibu. Unapokelewa kupitia nini? Utii. Tulijifunza siku moja, wengi huwa tunapiga magoti tunaomba Roho Mtakatifu Mungu atusaidie, ila sio watii. Biblia itabaki pale pale, inasema 17:17 Yohana inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Yaani kwa maana rahisi, kadiri tunavyoishi kweli ndivyo tunatakaswa. Maana hili neno tunasema kabisa limevuviwa. Maana yake ni kwamba tunapolitii tunamtii Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapotii, utakaso ni tendo endelevu. Unapoishi maelekezo ya Mungu ndio unatakaswa hivyo. Kwa hiyo ndio maana mtu kama alikuwa mwizi Anaacha kuiba. Ndio utakaso hivyo. Yaani unapotakaswa kutoka jambo moja unatakaswa na lingine. Ndio maana tunasema ni jambo endelevu. Maana yake leo umeacha kuiba, kesho utajua kusengenya kumbe ni vibaya. Hivyo hivyo utakaso unazidi kufanya nini? Kuendelea. Haya, hebu sikiliza sasa hii maana hapa. Anasema hivi. Anasema umoja na yeye katika tabia. Anasema na unapokelewa kupitia utii kwa hayo maelekezo ambayo ni nakala ya tabia yake. Mmeona hicho kitu? Anasema hivi, sikiliza sasa. Na sabato ni ishara ya utii. Yeye ambaye kutoka moyoni, hii ndio point nataka wapendwa tuiangalie ili uone umuhimu wa sabato. Anasema yeye ambaye kutoka moyoni ataitii amri ya nne, ataitii sheria yote. Anatakaswa kupitia utii. Mmeona hicho kitu? Wapendwa, sabato kama tutaitii kama Mungu anavyoelekeza. Anasema hapa, roho ya unabii inasema kuna uwezekano wa kuitii sheria yote. Sasa kuitunza sabato na kuitii, yani kutii maelekezo yake siku ya sabato, yako mengi sana. Sio kuja kanisani siku ya sabato basi ndio tumeitii. Yako mengi sana. Na nashukuru kwamba wengi wenu tumeshajifunza namna ya kuitunza sabato. I say tusipofanya hayo maelekezo, maana yake bado tunakataa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Sasa nikurudishe kwenye njozi ili uone anaposema sabato hapa, kwa nini watu wanawavuta kwanza waachane na utii wa hii sheria? Maana anajua kuna kasiri kamewekwa hapo. Sikiliza, anasema hivi. Anasema shikilieni kwanza. Kuna wazo hili tumelisoma kwamba anasema watawaongoza watu wengi waweze kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayofunua sabato ya kweli inawafunulia pia huduma ya Kristo patakatifu. Hivi mnajua kwamba kupitia kuitunza sabato ndipo tutaweza kufahamu hata huduma ya patakatifu mbinguni. Unakumbuka pazia la hekalu lilipopasuka? Si mnakumbuka? Ishara ya huduma patakatifu pa duniani pia tukazungumzia hapo hapo, ikawa imekoma, si ndio? Haya, mnakumbuka kitabu cha Walawi tuliposoma Walawi 16:29 hadi 31. Kipindi kuhani alipokuwa anaingia patakatifu pa patakatifu iliitwa nini? Alisema kabisa ni sabato ya raha, tena ya makini kwenu, mtajitaabisha nafsi zenu. Yaani iliitwa ni sabato kile kitendo. Umeona hicho kitu? Yaani kuna uhusiano kati ya sabato na masuala ya huduma ya patakatifu. Sasa sikilizeni shetani ambacho hakitaki. Anasema alisema mdanganyifu. Hapo tumeshapasoma. Hebu tuendelee hapa kidogo. Anasema ni aya hiyo ya pili. Anasema shikilieni mawazo ya watu gizani hadi kazi imalizike, na tutawaletea mambo ya dunia na kanisa tunayachanganya pamoja. Umeona shetani anachokifanya? Yaani mambo ya duniani na ya kanisani anasema tunayachanganya nini? Pamoja. Maana yake hapa lazima asatujue kwamba ameshafanya au hajafanya. Sasa sikiliza, anaendelea kusema. Anasema sabato ndiyo swala kuu litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Hivi mnasikia hizi sentensi? Anasema hivi, sabato ndilo swala nini? Sabato ndilo swala kuu. Anasema litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Lazima tuitie nguvu sabato yetu tuliyoianzisha. Tumefanya ipokelewe na watu wa duniani na washiriki wa kanisa. Sasa kanisa lazima lielekezwe kuungana na dunia kwa kupewa misaada. Hebu sikiliza. Ni lazima tufanye kazi kwa kutumia ishara na miujiza ili tuyafumbe macho yao juu ya ukweli na tuwavute ili waachane na maswali juu ya ukweli na wasimwogope Mungu ili wafuate mila na desturi. Mmeona hicho kitu? Yaani watu waanze kufuata mila na desturi. Wanafuataje Na desturi. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Sikiliza. Anaendelea kusema aya ya 4, nitawatumia wachungaji mashuhuri wenye mvuto ili waupindue mvuto wa wasikilizaji wao ili kuwatoa kwenye amri za Mungu. Naomba tusikilizane hapa vizuri ili sasa uanze kujiuliza kwamba shetani anatumia njia gani kuwafanya watu wasiushike ukweli. Sikiliza. Nitawatumia wachungaji mashuhuri wenye mvuto ili waupindue mvuto wa wasikilizaji wao ili kuwatoa kwenye amri za Mungu, mahali ambapo maandiko matakatifu yanaikiri sheria kamili ya uhuru itaonyeshwa kama nira ya utumwa. Yaani mahali ambapo sheria inaagiza tufanye hivi inafanywa kuwa utumwa. Kwa mfano tu halisi, utunzaji wa Sabato. Hapo tumepagusia sana na tutaendelea kupagusia sana kwamba je, tunaitunza Sabato kama Mungu alivyoelekeza? Kwa sababu leo watu wanasema mbona mnafanya Sabato inakuwa mzigo? Kumbe watu wenyewe ndio wanafanya Sabato kuwa nini? Mzigo. Kwa sababu maandalio ya Sabato si yanafahamika, si ndio? Sinafahamika, si ndio? Tumeshajifunza hapa namna ya kuandaa Sabato tokea mwanzo hadi mwisho. Sasa haya yote ukiyafuata tu kwa maelekezo Mungu alivyoelekeza, wala sio mzigo. Ila usipoyafuata ndio itakuwa mzigo. Wewe ndio unafanya Sabato inakuwa nini? Mzigo. Sasa kuna watu wanafundisha hivyo, tena anasema kwamba atawatumia wachungaji kuona kwamba haya maagizo yanakuwa kama nira ya nini? Ya utumwa. Ndio maana leo utakutana hata wachungaji wengine nje huko wanakuambia hawa wanashika siku, wanaiabudu siku. Yaani kwamba wanaifanya ionekane kama mzigo, ya kwamba wanaabudu siku. Lakini hata ukiwaeleza Mungu ametuelekeza tumwabudu yeye siku ya Sabato. Wa Sabato hawaabudu Sabato, wanamwabudu Mungu siku ya nini? Ya Sabato, si ndio? Sasa wameweka nira nyingi za namna hiyo. Sasa na hata ndani ndio kuna watu wanaweka nira hizo kwamba Sabato hayo maelekezo yalishapitwa na nini? Na wakati. Wapendwa, nataka nikwambie maelekezo ambayo Mungu ameyatoa hajapitwa na nini? Na wakati. Kama alisema siku ya Sabato tusizungumze mambo ya biashara, tusizungumze masuala ya duniani, tusianze kuwaza masomo sijui ambayo hayahusiani kabisa na Mungu. Alisema hivyo na atatekeleza na halitabadilika hata neno moja. Sikiliza sasa shetani anachokifanya. Anasema hivi, anasema mahali ambapo maandiko matakatifu yanaikiri sheria kamili ya huru itaonyeshwa kuwa kama ni mila ya nini? Ya utumwa. Watu wanayapokea maelezo ya maandiko matakatifu yanayotafsiriwa na wachungaji wao. Hebu unasikia hapo? Tena anasema hivi, na huwa wasomi ili kuchunguza wenyewe. Kwa hiyo kwa kuwatumia wachungaji nitawatawala watu kama nipendavyo. Mmeona sasa huo mpango wa adui? Kwa nini hiki? Wapendwa, mataifa duniani, huko duniani wanapopigana vita huwa wanajitahidi sana kujua adui anatumia silaha gani. Hamna taifa huwa linanyanyuka tu yaani ngoja twende tu kwa uhalisia. Tanzania haiwezi katoka tu hapa eti kasema inaenda kupigana na Amerika, haijui Amerika inatumia silaha gani. Huwa hamna hilo taifa. Kila taifa linakaa linawaza hawa watu wanatumia silaha gani, ili wao waandae silaha zaidi ya hizo. Sifundishi habari ya vita, maana vita haturuhusiwi, ila natoa mfano uone duniani wanachokifanya. Sasa si zaidi watu wa Mungu kujua mbinu ambazo shetani anajua kuwateka watu wa Mungu ili waweze kusimama kupambana nao. Umeona hicho kitu? Yaani maana yake ni kwamba tusipojua mbinu ambazo shetani anatumia kuwateka watu wa Mungu, hatutashinda katika hii vita. Na ndio maana sasa tunatafuta njia ambazo shetani anatumia kuwateka watu wa nani? Wa Mchungaji maarufu akiwapata hao amedanganya wengi. Kuna watu ukisema hivyo hawaelewi, nitakurudisha tu nyuma. Kuna watu huwa hawaelewi hii sentence. Nitakurudisha nyuma. Shetani alipompata Suleimani, narudia tena, shetani alipompata Suleimani kwa muda fulani, alimfanya Suleimani kujenga hadi madhabahu za nani? Za kuabudu miungu. Shetani alipompata Ahabu, alipoenda kujifungamanisha na Yezebeli, mpagani huyu, taifa la Israeli liliongozwa wapi? Kwenye ibada ya nini? Ya sanamu. Shetani anarudia yale yale. Kwa hiyo leo anatafuta, akimpata kiongozi anayeongoza watu tayari, ili aweze kuwapata watu wote waingie kwenye ibada ya nini? Ya sanamu. Ndicho anachokifanya. Kwa hiyo anatumia. Siku moja hapa mtumishi wa Baba alikuwa anaelezea habari ya pembe tatu. Nakumbuka siku moja hapa tulijifunza Ijumaa, Jumamosi iliyopita, si ndio? Wakati mwinjilisti Masawe anaelezea habari ya pembe tatu, mimi nikapata ka kitu fulani ambapo yani niliongezea ka kitu fulani kwamba top, achana na hiyo mada nyingine, yani nazungumzia top kwamba akiwa top kule maelekezo yote akawa anayashika huko, maana yake hawa na hao watafuata tu kile ambacho kinatoka juu. Na muundo wa mfumo wa kanisa Katoliki ndio uko hivyo, kwamba anajua kabisa huku juu, maana yake tulijifunza siku moja maana ya dogma. Dogma maana yake ni mafundisho yale ambayo hauoji, yanatoka tu wewe ukubali kama lilivyo. Kwa hiyo likitolewa kwamba fanya hiki, wewe wala usiseme mbona hiki Biblia iseme, wewe ukubaliane nacho tu. Sasa shetani akipata akashika juu, tayari chini wanafanya nini? Wanafuata tu. Na ndio maana lazima tuwe makini, maana dakika hizi za mwisho Mungu ataenda kutumia njia ambazo hata hatutazielewa kuwafanya watu waweze kuifahamu kweli. Sikiliza sasa. Anasema hivi, sikiliza hii njozi tunaimalizia. Anasema lakini hasa kusudi letu hii ni 413, hicho hicho kitabu aya ya kwanza. Anasema lakini hasa kusudi letu kuu ni kulinyamazisha dhehebu hili la watunza Sabato. Angalia mpango wa adui. Yaani kusudi lake ni kulinyamazisha. Kulinyamazisha kwa namna gani? Tutaona. Anasema lazima tuanzishe chuki kuu kinyume chao. Tutawatafuta watu mashuhuri na wenye hekima ili wawe upande wetu, halafu na kuwapitisha ili wawe na madaraka. Ili wawe na madaraka. Sikiliza, ili waweze kutekeleza makusudi yetu. Jamani, hivi mnaona mpango? Yaani kwamba shetani ataita watu ndani ya kanisa la Wasabato, atawapatia madaraka, alafu akiwapatia madaraka, yaani kuwa viongozi, alafu ndio ataanza kufanya watimize malengo yake. Nalipenda hili kanisa nilipoingia kwa sababu linafunua haya yote ili ujue kabisa ninaabudu nini, Mungu ameelekeza nini. Na ndio maana hizi kweli zikifundishwa watu hawatatoka ndani ya kanisa la Mungu. Yaani watu hawatatoka kushikilia imani au mafundisho haya ya kweli kwamba Mungu alisema hiki, ni yeye alisema, hawatatetereka. Ndio maana wengi wanayumba katika imani kwa sababu haya hawayafahamu, hawafunuliwi kabisa shetani anapotenda kazi ndani ya nini? Ya kanisa. Haya, tuendelee. Hebu sikiliza hii pointi ya muhimu. Anasema hivi, baada ya kuwapa madaraka, anasema ili waweze kutekeleza makusudi yetu. Anasema ndipo Sabato niliyoianzisha italazimishwa kwa Katika kweli za muhimu hasa za nyakati hizi za mwisho. Na nataka niwe naenda na mifano halisi, maana hapa ni swala la kufa na nini na kupona. Unaweza ukaangamia tukaangamia. Shetani leo anatafuta watu ndani ya kanisa atakaowapa nyadhifa za kuwafanya watu wasitafute kweli, wala hawana tena mpango na kuishi kweli. Ndio maana sasa hivi sasa utakuta kuna masomo muhimu ambayo watu hawayafundishwi, yani hawajifunzi. Watu wanatembea gizani, tunatembea gizani kana kwamba hatuna nini? Hatuna nuru. Kwa hiyo leo unaweza ukashangaa masomo ya unabii hasa ya siku za mwisho, unaweza ukashangaa unakaa hata ndani. Nilikuwa na share na rafiki yangu jana tu hapo, rafiki yangu pale nyuma, nikamuuliza nikamwambia, leo unaweza ukasali mahali fulani ukashangaa unamaliza hata miezi mitano, mwaka mzima haujasikia somo linahusiana na nyakati za nini? Za mwisho. Na hilo ni dhahiri kabisa. Sasa je, tuendelee kukaa hivi au anyanyuke, apatikane wa kunyanyuka kuweza kusimamia hizi kweli? Sasa nani atakayenyanyuka? Wapendwa, nataka niwatie moyo. Mungu amekuita wewe na mimi. Yaani tunaosikia haya maelekezo ndio tumeitwa sasa tusimamie kweli. Usimsubiri fulani atahubiri. Yaani usisubiri wapo akina Mbajo watahubiri. Hapana. Yaani wewe unaposikia anza kunyanyuka, isimamie nini? Kweli. Siku moja niliwaambia hapa kuna watu walifukuzwa mimbarani. Sasa sio hao watu, tuache hao. Tulijifunza nani? Watu wanaitwa Waldenses, si mnakumbuka? Waldenses walitolewa hadi mimbarani vile vile kwa sababu ya kusimamia kweli. Lakini wale watu walikuwa wanaisimamia kweli, maadamu ni kweli. Sasa leo tunaogopa wapendwa kwamba tutafukuzwa mimbarani. Hapana, usiogope wapendwa. Yaani ihubiri kweli, hata kama ukifukuzwa mimbarani, wewe endelea kuhubiri kweli. Na ikiendelea zaidi, simama hata mlangoni mwa nini? Mwa hekalu. Akina Yeremia walisimama hadi mlangoni mwa hekalu. Akina Martin Luther anaenda kabisa kuchapisha bango, anaweka mlangoni mwa kanisa. Sio kwamba anaweka kabisa, jamani, huu ni uasi, mnachofanya hiki hakitakiwi. Hiyo ndiyo imani iliyotafutwa. Watu wakasimamie kweli kwa gharama yoyote, hata kama iwe ni nini? Ni kifo. Wakati mwingine tunaweza tukatafuta sababu, hatupewi nafasi. Hapana, sio cha nafasi. Mungu atatumia njia ambayo watu hawataielewa. Na kwa sasa hivi nakwambia unabii unahubiriwa mpaka unashangaa kwa njia zisizoeleweka. Yaani unafundishwa kwa njia zisizoeleweka, ila unashangaa tu watu wanaupata ujumbe huo. Siku moja niliwaonyesha hapa video ile ya huyu mtu anaitwa Nabii Lolinga, yule jamaa ambaye sio Msabato, ana kanisa lake huko. Sentensi aliyoitamka kwamba Wasabato wamehubiri sana masuala ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, akataja kwenye karne fulani fulani hapo. Lakini sasa akashangaa kwamba wakati huu kwa nini hao Wasabato wamenyamaza kimya? Tena akashangaa wengine wanapiga hadi nini? Wanapiga nini? Chanjo. Sasa akaanza kuchekewa kwamba yaani kanisa hili lililohubiri huko ndio tena leo linafundisha kwamba watu wakapokee vitu ambavyo dunia yenyewe tu inasema ni vibovu. Umeona? Nataka niwaambie hivi, shetani atatumia viongozi, shetani atatumia mtu yeyote, shetani atakutumia, atanitumia nikijisalimisha katika mamlaka yake. Sasa kinachotakiwa ni nini? Anapotokea anatumia viongozi kama hao wa kutufanya tupokee vitu vibovu, ni kuwapinga wapendwa, mchana kweupe. Na kwenye upingaji hapa watu wanafikiri ni dhambi. Sio dhambi kupinga nini? Maasi.
Kabisa, kama unapinga maasi ni nini? Kama imetokea kiongozi anasema, anaamrisha watu, sasa jamani, tuvunje amri ya Mungu. Hapana. Tunasema hapana. Lazima tufanye nini? Tukatae. Lakini tunakataa kwa kufanya nini? Imeandikwa. Wapendwa, haina maana kwamba tunawachukia watu, haitakuwa maana kwamba tunawachukia viongozi, ila ni kwa sababu kweli imefanya nini? Imesema. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana wapendwa? Yaani tusimameni na kweli dakika hizi za mwisho, maana shetani ameshaingiza watu wengi sana kuharibu kweli yake. Sasa sikiliza, kabla shetani hajachukua hatua ya kulazimisha Jumapili, tuangalie kuna kitu anakitumia. Sikiliza, anasema aya ya pili, anasema lakini kabla hatujachukua hatua kali hizo, lazima tutumie hekima ya juu kuwadanganya na kuwanasa wale wanaoitunza sabato ya kweli. Kwa namna gani? Sikiliza, tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo ikiwa tutawaletea mambo ya kidunia. Cha kwanza, mambo ya nini? Ya kidunia, tamaa na majivuno. Sikiliza, watajidhania wenyewe wako salama kwa sababu wanaamini ukweli, kwa kuzama katika tamaa ya uchu wa chakula. Hivi mmeona hicho kitu? Duniani kwanza. Na ndio biashara leo inaendelea. Niliwaambia siku moja hapa, movie zote, tamthilia zote, nyimbo zote za kipagani, na nyingine baadhi ya ndani ya kanisa lakini ni za kipagani. Yaani nyimbo zote hizo, vichekesho, the comedy, si futuri, watu wa Mungu lazima wafanye nini? Waweke kando. Niliwaambia siku moja hapa, shetani aliunda magrupu ya kwenda kudili na hivi vitu. Wapo ambao niligusia tu siku moja, niliwaambia kuna watu wanaitwa majasusi. Wapo ambao waliundwa kwa ajili ya kuanzisha hivyo vitu tu, watu watekwe kwenye masuala ya movie. Kwa hiyo utakuta msabato nipo naangalia movie, na shu kama naangalia taarifa ya habari TBC, wakimaliza wanaweka kama movie, naendelea kuangalia igizo. Wapendwa, ni janja ya shetani upoteze muda dakika hizi nini. Ukifa hapo mpendwa, hautaokolewa, sitaokolewa. Na wale wanaosoma kesha la asubuhi, kesha la leo ni la kulitafakari sana. Kwa wale wanaosoma makesha ya asubuhi, hamna hata mmoja atakayeokolewa atakayevunja amri hata hii ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuweke nini? Kando. Sasa niliwaambia wapendwa, ving'amuzi hivi lazima tuwe navyo nini? Makini. Yaani hivyo ndio vinatuondoa kwenye kweli. Wewe unahisi unatafuta kujifunza kitu, kumbe unaondolewa vitu fulani. Na huu ni muda wa kuondoa mengi sana na kuingiza mengi sana ambayo hatuyajui. Sawa God? God bless. Sasa sikiliza, kuna jambo la pili tumetaja, uchu wa nini? Wa chakula. Hapa ndio Mungu atusaidie wapendwa. Uchu wa nini? Wapendwa, Mungu ana maelekezo yake. Nyakati na nyakati ameendelea kuwapatia watu wa Mungu maelekezo. Na sasa hivi kuna maelekezo ya nini? Ya chakula. Tunywe nini? Tule nini? Tuvae nini? Hatuli tu kama tunavyopenda. Kwa nini hapa anakazia uchu wa chakula? Wapendwa, nalipenda hili kanisa kwa sababu lilipewa maelekezo mpaka ya nini? Ya ulaji. Kwamba nyakati za mwisho watu wa Mungu wanatakiwa wawe wale nini ili akili zao ziweze kupambanua mambo matakatifu nyakati za nini? Za mwisho. Sasa watu wanafikiri ukiwaambia matengenezo, kwa mfano kuna siku tumejifunza hapa matengenezo, si ndio? Tulijifunza masuala ya kuachana na vyakula gani kwa mfano? Wote tuseme kwa pamoja. Hivyo hivyo. Tumejifunza haya masuala. Watu wanafikiri kwamba eti kwani ukiacha nyama hautakufa? Sio lengo la Mungu, ni kutii maelekezo ya Mungu. Anahitaji wapendwa Yangu ikashindwa kuelewa mambo ni matakatifu. Na tuliona akina Danieli walipofika kwenye chakula wakawa makini, wakasema hapa tu tukikosea hapa huko hatutatembea na nani? Na Mungu. Yaani na sisi kabla hata ya masuala tunayosema ya amri ya Jumapili kama shetani anavyoelekeza hapa, lazima atuvuruge kwanza nini? Akili. Ndio mziki wenyewe ambao waliwekewa Babeli, wakapigiwa ngoma kuharibiwa kwanza akili, akili ichanganyikiwe. Tuliona nguvu ya mziki, sawa, inavyoharibu akili au inaweza kufanya akili ikaenda kwa Mungu. Yaani ni hapo tu, ukikosea kimoja unaingia kimoja. Yaani ukikosea kwa maelekezo ya Mungu unaingia ya shetani. Sasa hapa anasema atawashika kwenye uchu wa nini? Wa chakula. Anasema na misisimuko vitawachanganya ili wasiweze kupambanua na kuharibu uchaguzi mzuri, na ndipo wengi tutawasababisha waanguke. Full stop. Naona upendo tulikofikia. Sasa nini kinachohitajiwa? Ni ndefu ila nitaifupisha kwa namna hii. Hii njozi alionyeshwa huyu nabii, akaambiwa aiandike ili tuisome kama maji. Na ndio maana hapa tunaisoma mchana kweupe kuielewa. Na kwa sababu sasa, wapendwa, nataka niwaambie shetani ameingia kwa namna nyingi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye Amerika kule, nilikuwa naongea naye yani kwa njia ya mtandao. Siku hizi tunaweza tukaongea tuna watu wa mbali kwa njia ya mtandao. Sasa nikawa naongea naye akaniambia, nilimuulizia hiki kitabu. Hiki kitabu kinaitwa Testimony to Ministers. Akaniambia hata kule hiki kitabu hakichapishwi. Hakifanya nini? Hakichapishwi kabisa. Kwa sababu gani? Hizi kweli watu wa Mungu hatuzifahamu. Wapendwa wa Sabato, sasa hivi tungelikuwa tunatembea katika haya maelekezo. Yaani sasa hivi tungechapisha vitu vya kutuamsha. Kutuamsha kwa namna gani? Matukio yanayotokea na tulipo. Kwamba wapendwa, mnaona tumetoka kwenye hili, mnaona tulikofika. Watu tungekuwa akili zetu zimefanya nini? Zimeamka. Lakini kwa sababu shetani anajua, ndio maana utakuta hata vitabu wakati mwingine vinakuwa vingi vya hadithi, haviamshi kabisa kwamba ile kiu ya kutafuta kweli. Mpendwa, nataka nikwambie tunapohitimisha zamu hii, kwa wito huu mzito tuliokabidhiwa mimi na wewe, walau tulioifahamu Sabato ya kweli, ni jukumu kubwa sana kuwahi kutolewa kwa mwanadamu anayekufa. Sasa ni lazima tusimame imara, ni lazima tusimame kwa gharama yoyote kuitetea kweli, hata kama tutafanya nini, tutakufa. Narudia, kama hujasoma kesha la leo, kapitie tu ile sura uiangalie kesha la leo. Nimelirudia mara mbili mbili na nitafakari. Na pia amerudia kukazia kabisa. Tutatengwa na marafiki, tukubali kutengwa na marafiki. Anasema tutatengwa. Sasa anauliza swali, je, tuogope kutengwa na marafiki alafu tukapotee milele? Mpendwa, dakika hii ni kuchagua tu kuisimamia kweli. Hata kama utatengwa na ndugu, utatengwa na marafiki, ila Mungu atakuwa pamoja na nani? Na wewe. Atakuwa pamoja na nani? Na mimi. Maadamu tu unayoisimamia ni kweli, simama na kweli. Simama na nini? Na kweli. Basi hiyo ilikuwa ndio tafakari ya asubuhi hii ya leo. Bwana aweze kuwabariki sana. Basi tuweze kuingia katika maombi, tuweze kumwomba Mungu atusaidie, tuweze kujua tupo vitani na tunahitaji kusimama imara. Basi tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu Mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa nuru hizi za thamani ambazo umeendelea kutupatia watoto wako ili tuweze kuishi na kuzitangaza ulimwenguni kote, jina lako litukuzwe. Uliziandika wazi na ukaziweka katika vitabu, lengo ni zisambae kwa kila kiumbe kitakachoweza kuzipata na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Baba yetu, kuna wengine ndio mara ya kwanza huenda tunasikia jumbe za namna hii. Endelea kulainisha mioyo yetu ikaweze kuchunguza zaidi na zaidi ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Tunaona adui tayari anafanya kazi kwa nguvu ya ajabu, lakini tunashukuru Mungu kwamba umeweza kutufunulia haya yote ili tuweze kuyafahamu, kujiandaa kabla hatujachelewa. Na sababu moja tu umetuacha hai leo ni kwamba tunatakiwa tufanye matengenezo ya dhati leo katika maisha yetu. Iwe ni ya kuacha dhambi yafanyike leo, iwe ni ya kuhubiri kweli yafanyike leo, iwe ni ya kusimama na kuishi kweli yafanyike leo. Ndiyo sababu tu umetuacha hai, jina lako litukuzwe. Watazamaji mbalimbali ambao wameendelea kufuatilia masomo haya katika mitandao ya kijamii, safarini, popote walipo, endelea kuwabariki. Hata kama ni mara ya kwanza kusikia, endelea kumtia moyo, aendelee kujifunza zaidi na zaidi na kuwaimarisha wengine, ili sote tujiandae siku moja Yesu unapokuja mara ya pili tuweze kulaki juu ya mbinguni, juu mawinguni. Tunaomba Baba yetu tukitumaini kuwa utaendelea kutufundisha zaidi na zaidi, sio kama sisi tupendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina.